Tunaanza kuona ile kutubu dhambi,
Faith towards God,
tunaanza kuenda kuona imani kwa Mungu.
teaching about baptisms,
Kwa hiyo tunaanza kuona mafundisho ya ubatizo.
laying on of hands,
Kwa hiyo tunaweza kuona kuwekea mikono,
the resurrection of the dead,
tunaweza kuona ufufuo wa wafu,
and eternal judgment.
na tunaweza kuona hukumu ya milele.
Not laying them again,
Kwa hiyo sio tu kumwekea yule mikono tena,
not only drinking milk.
sio tu kukunywa maziwa peke yake.
Let us go on to perfection.
Tunaenda sasa kufika kwenye perfection, ni utakatifu.
Let's go on to full maturity.
Sasa tunaelekea kwenye utu uzima.
You see this, when we repent and believe, are baptized and receive,
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia unapotubu na kuamini na ubatizwe,
we're but a babe in Christ.
bado sisi tu ni wachanga ndani ya Yesu.
And as we grow and feed on the Word of God,
Na hivyo ndivyo tunavyokomaa, tunavyokula neno la Mungu.
Mm. Amen.
we become a young man or a young woman, sorry.
Kwa hiyo tunakuja tunaanza kukomaa, tunakuwa mama ni mfano, tunakuwa mama mdogo.
Then just like these young mamas, they work.
Kwa hiyo hapa tunakuja kuona hapa mama mdogo,
These ones don't do the work.
na huyu naye anafanya kazi, na huyu naye anafanya kazi.
They just do what mama and daddy tell them to do.
Huyu anafanya ile kazi yenye anaambiwa na mama afanye.
But spiritually, a young man or a young woman, they're doing the work. What's the work?
Kwa hiyo lakini kiroho tu yule mama mdogo anafanya kazi. Na hiyo ni kazi gani?
What is the work?
Hiyo ni kazi gani anafanya mama mdogo?
It's to make disciples of all nations.
Mm.
Yeye huyo mama anafanya kazi ya kuwafanya wengine, watu wa mataifa mengine kuwa kumjua Mungu au kuwa wanafunzi.
Amen. Mm.
And just like naturally, these young ones work with the mature ones,
Kwa hiyo ukweli ni kwamba huyu ambaye ni mama mdogo anafanya kazi na yule ambaye ni mtu mzima kabisa.
so the young ones work with the mature ones spiritually.
Kwa hiyo huyu mama mdogo anafanya kazi na huyu ambaye ni mama mzima.
Mm.
Young mothers, they know what to do with babies, but they're always asking mama.
Mama ambaye ni mdogo ndio hajajua mambo mengi sana ya kufanya na huyu mtoto. Kwa hiyo yeye huwa anauliza mama ili amwambie vipi atalea mtoto.
Mm. Sawa.
So this is what the Word of God is saying.
Kwa hiyo hivyo ndivyo neno la Mungu linasema.
Mm.
Let us go on to maturity.
Linasema wacha tuelekee utu uzima.
Let us grow up in Christ.
Anasema wacha tukomae ndani ya Yesu. So
That's our walk to maturity. Amen?
hiyo sasa ndio kutembea, kukua ndani ya Yesu.
Mm.
Amen. Thank you, Mama.
Amen.
Thank you.
Asante, mnaweza kukaa.
Thank you, Mama. Yeah.
Zungusha tena ule ubao, utaona ni ile picha tu. Kuna mtu ambaye anaelekea tu anazifuata njia zake.
Mm.
I showed you how he repented and believed at the cross.
Kwa hiyo yeye sasa aligeuka akaelekea msalabani.
Mm.
I show you how he was baptized and received the Holy Spirit,
Na vile alivyotubu akabatizwa na kupokea Roho Mtakatifu.
Mm.
and how he as a babe in Christ began to walk his walk to maturity.
Na vile alianza kuwa mtoto ndani ya Yesu na akaanza kukomaa kuelekea utu uzima.
Mm.
You remember that we've just read 1 John chapter 2, verse 12 to 14,
Na mnakumbuka kwamba tumesoma Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 12
and how it's verses 12 to 14,
mstari wa 12 hadi ule wa 14.
and how it spoke of children,
Na inazungumzia tu juu ya watoto,
young men,
juu ya watu au vijana
and fathers.
na wa baba.
Mm.
So that's children, young women, and mothers.
But it's spiritual, so it's just talking about young men and father.
Kwa hiyo hiyo alileta tu mfano mama mdogo, mama mkubwa na yule mkubwa zaidi. Hiyo alikuwa anaonyesha ni mfano, lakini anaongelea kiroho.
Mm. Amen.
Amen?
Amen.
Amen. So that is why Jesus gave the commandment to go and make disciples.
Na hiyo ndio maana Yesu alitoa hiyo amri ya watu kwenda ulimwenguni na kuwafanya wanafunzi.
Mm.
I just want to turn that board round because I think that
Nataka azungushe.
it's 18 to 20.
Kwa hiyo fungua Biblia yako katika Mathayo 28,
Verses 18 to 20.
28, Mathayo 28, 18 mpaka 20.
Because this,
Mathayo 28, 18 mpaka 20.
yeah, 18 to 20. Yeah.
Mpaka 20.
Oh, okay. Sorry.
Sawa mama.
Mm. Wanafunzi.
Wanafunzi,
Yeah.
Wanafunzi,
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 that means discipleship.
discipleship.
disciples,
Please teach me how to say that.
wanafunzi.
So Jesus said in Matthew 28, 18 to 20, he came to them and said,
Kwa hiyo Yesu anasema katika Mathayo 28, 18 mpaka 20, aliwajia wanafunzi akawaambia,
all authority,
mamlaka yote,
all power
uwezo wote
has been given unto me
nimepewa mimi
Mm.
in heaven and on earth.
mbinguni na duniani.
Amen.
Go therefore
Kwa hiyo nendeni basi
and make disciples.
na mkawafanye wanafunzi.
He did not say,
Hakusema
go therefore
basi nendeni
and play church.
na mkatengeneze kanisa.
No, he said to make disciples.
Alisema kufanya wanafunzi,
And he showed us how to make disciples.
na akatuonesha namna ya kufanya watu kuwa wanafunzi.
Mm.
Hebrews chapter 3 verse 1 says this:
Kwa hiyo tunaenda kuona Waebrania sura ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema namna ya kufanya wanafunzi.
Holy brethren,
Anasema hiyo mafundisho yote hiyo
partakers of the heavenly calling,
waliitwa wito wa kiungu.
let us consider
Na basi tukachukulie
the apostle and high priest of our confession.
na tuchukulie mafundisho ya makuhani na mitume.
We are to consider Jesus as our apostle.
Kwa hiyo sisi tunamchukulia Yesu kama vile mtume,
We know he's the high priest. We know he's in that heavenly realm interceding for us.
na
We know he's our high priest
Magi, nyang'anya ile makopo wanacheza nayo.
and he's in the heavenly realm interceding.
tunajua kwamba yeye ndiye kuhani mkuu na yeye ndiye anakuwa anatuonekania, iko mbinguni na iko na sisi.
Weka ile mubina ile makopo ile uchafu yote. Mm.
But we need to consider him as our apostle.
Unafanya fujo.
Na pia tunapaswa kumchukulia kama vile mtume wetu.
An apostle is one who you can look at
Na mtume ni mtu ambaye unaweza kumtazama
Mm.
and see how to live the God kind of life.
na kuona namna gani ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Jesus not only gave us the commandment to make disciples,
Yesu hajatuambia tu ile amri ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi,
But his whole life while he was on this earth was making disciples.
Lakini maisha yake yote tu wakati alikuwa duniani ilikuwa inafanya watu kuwa wanafunzi.
Amen.
Amen?
Amen.
He's the one that we're to consider.
Kwa hiyo ile maisha yake ndiyo ya kuigwa.
How did he do it?
Aliishije?
How did he make disciples?
Yeye alifanyaje wanafunzi Yesu Kristo?
What was his method?
Yeye alitumia mbinu gani au njia gani?
Mm. Ndiyo.
You remember he had many, many disciples, but he raised up 12 apostles.
Lakini mnakumbuka alikuwa na wanafunzi, wafuasi walikuwa wengi, lakini alikuja akachagua 12, mitume 12.
Mm.
He preached to 5,000
Alihubiri watu 5,000
and 7,000.
Mm.
na akahubiri watu 7,000,
Mm.
But not all of those were his disciples.
lakini si wote ambao walifanyika kuwa wanafunzi.
Ndiyo.
They came to have a thing.
Wengine walikuwa wanaenda tu wachukulie,
Pata miujiza.
But he raised up many disciples.
lakini sasa aliweza kuwainua.
You remember that he raised up 12 and sent them.
Aliinua 12 na akawatuma,
But he also raised up 70 others and sent them.
na pia akainua 70 na kuambia nendeni.
Mm.
He was about his father's business.
Hiyo ndiyo ilikuwa kazi ambayo alikuwa ametumwa afanye na baba yake.
Ndiyo.
You'll never find where Jesus took up a collection to build a building.
Hamtaona Yesu akichukua kitu na akajenga.
He was about making disciples and building the house of God.
Alikuwa akifanya wanafunzi na kujenga nyumba ya Bwana.
You remember last time I was here, we talked about the living stone.
Mnakumbuka wakati ambapo nilikuwa na nyinyi hapa, tuliweza kuzungumza juu ya jiwe lililo hai.
Mm.
You remember when we all stood around in a circle
Jiwe hai. Ni wakati tulisimama kwa mduara,
in the building.
Mm.
tukasimama hivi kujenga jengo.
Mm.
That's where the house of God.
Hii ndiyo nyumba ya Bwana.
And you need to be a disciple to be a living stone to be built into the house of God.
Mm.
Unapaswa uwe mwanafunzi wake ili kwamba na wewe uwe ile jiwe ya
Mm.
Amen?
kujenga. Amen.
Amen.
So this walk is the walk of discipleship.
Kwa hiyo hii njia ni njia, ndiyo njia ya kuwa mwanafunzi au ya wanafunzi.
Mm.
Njia ya wanafunzi.
These first 6 steps
Hizi hatua sita za kwanza
is like,
ni
and Baraka, that's it. It's like Baraka when he took his first steps.
Mm.
kama tunaanza na Baraka hatua ya kwanza.
The first steps he took.
Hatua ya kwanza anaongea.
And after he took 6 steps, Baraka didn't go, no, I'm not walking anymore.
Na
I've had enough of it.
Baraka hakukaa tu akasema sitatembea mimi, sitatembea mimi, hapana.
I'm not walking anymore. He didn't do that, did he?
Hakufanya vile, hapana.
He's going on to maturity.
Hiyo sasa iko kwenye hatua yake ya kuelekea utu uzima.
Amen? I can't get up now.
Yeah. Yeah.
So 1, 2, 3, 4, 5, 6, they're like the first steps, the
Amen.
Kwa hiyo ile 1, 2 mpaka 6 ndio tunaita hatua sita za kwanza
first lessons in Christ. The
Mm.
za kuwa mtu, za kuelekea kwenye utu uzima.
But our walk is to walk on to maturity,
Kwa hiyo hiyo safari yao wanaelekea tu kufikia utu uzima.
Mm.
to the full age, amen?
Kufikia utu ile umri inayotakiwa ya utu uzima.
Mm.
And over the weekend we're going to have a look at what God has set in place to bring his children from being but babes to maturity.
Hapo tunakwenda kuona jinsi Mungu anafanya watoto wake kuwatoa kwenye utoto na kuwapeleka kwenye utu uzima.
See, we're talking about the restoration of all things. We're not, look here, we're not, oh, sorry.
Tunazungumzia juu Ya kutengeneza upya mambo yote.
We're not talking about just playing church. Oh,
Hatuzungumzie juu ya kupanda makanisa,
we're not just talk about doing church.
hatuseme tu juu ya kufanya kanisa.
You remember in Daniel
Unakumbuka katika Danieli,
Mm.
how there was a stone cut out of the quarry without hands.
kwa hiyo kuna jiwe ambalo lilikuwa limekatwa hivi tu na alikukatwa bila mkono.
And in the king's dream,
Na katika ile ndoto ya mfalme
it smashed the feet of that statue.
na hiyo kipande ya jua ambayo aliona
It ground it to powder,
ikageuka ikafanyika kuwa unga,
and the wind blew it away.
na akashangaa tu kwamba upepo ukaipeleka yote.
But then listen to this. Then listen to this.
Yeah, unaposikiliza hii
That stone became a great mountain,
cha ajabu ile jiwe lilikuja kuwa mlima mkubwa
Mm.
and it filled the whole earth.
na ikaijaza dunia yote.
Mm.
This stone that was cut out of the quarry without hands,
Na ili jiwe tu ambalo lilikatwa tu bila mkono, alikuwa hakuna mkono ambao ulisababisha hivi.
it destroyed the enemy.
Inaharibu maadui wote
And then it filled the earth. This mountain filled the earth.
na ikaijaza dunia yote.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Amen. It filled the whole earth. You know,
Inajaza dunia yote,
Mm.
many just churchgoers, many churchgoers, many who just go to church,
dunia dunia. Oh yeah. Watu wengi huwa wanaenda tu kanisani.
just want to have an hour of fellowship a week.
Yeah, wanaenda tu ni katika hali ya ushirika.
And they've got their ticket for heaven
Yeah, na wanakuwa na nauli zao humu za kwenda mbinguni.
in their wallet. I'm right, he's right.
Anasema niko sawa na iko sawa.
Jesus never died just to give us a ticket for heaven.
Mm.
Yesu hakukufa ili kutupa tiketi ya mbinguni.
Ya kwenda mbinguni. Mm.
Habakkuk 2:14 tells us the reason that he died. Habakkuk
Habakuki, kitabu ya Habakuki
2:14.
sura ya 2 na mstari wa 14.
It's so the knowledge of the glory of Yahweh
Na anasema kwamba na utukufu wa Mungu
fills the earth like the waters cover the sea.
inaijaza dunia kama vile bahari inavyojaza, kama vile bahari inavyo, kama vile bahari, sorry again.
Like the knowledge of the glory of Yahweh will fill the earth like the waters cover the sea.
Oh yeah. Kwa hiyo hekima ya Mungu itaifunika dunia kama vile maji inavyofunika ardhi.
Mm.
So we're not just to get a ticket for heaven and stay as but babies.
Kwa hiyo hakuna hiyo tiketi ambayo inapeanwa ya kwenda mbinguni.
We're to grow up in Christ.
Tunapaswa kukomaa katika Kristo.
Mm.
We're to the gifts that he's given us. Each one of us here has gifts, gifts of the Holy Spirit.
Mm.
Ya, tunaangalia, tunapewa, kila mmoja wetu amegawiwa, iko na vipaji au vipawa vya Roho Mtakatifu.
Mm.
And each one of us are to make disciples of all nations.
Nashem.
Na kila mmoja wetu ana jukumu ya kufanya wengine kuwa wanafunzi kutoka kwa mataifa yote.
Amen.
How awesome is it that God has brought some Congolese people to Australia
Na inapendeza kuona Mungu ameleta Wakongomani hapa Australia.
to take the gospel to the indigenous people of this nation,
Mm.
Ili waweze kuipeleka habari njema kwa wenyeji wa hapa wa origin.
Mm.
to take the gospel not only to the Aboriginal but to the rest of them.
Yeah, yani tunapeleka hiyo injili sio tu kwa hawa wenyeji na mpaka na kwa wengine.
Amen.
Because the knowledge of the Of Yahweh is going to fill the earth like the waters cover the sea.
Mm.
Maana hekima ya Mungu na nguvu za Mungu zinaifunika dunia kama vile maji yanavyofunika ardhi.
Mm.
It will never happen by people just being babes in Christ.
Hiyo haitaweza kutokea watu kuwa watoto au wachanga katika Kristo.
You see this little one.
Naona huyu mtoto mchanga huyu,
Mm.
The gifts that are in this little one are not realized yet.
vipawa ambavyo viko ndani yake havijaanza kutambulikana
Her full potential has not come to pass yet.
bado kabisa, hizo hazijaanza kufanya kazi ndani yake,
Because she's but a babe.
kwa sababu bado ni mtoto.
Mm.
And many, many people who just go along to church buildings,
Na watu wengi tu wanaendea tu kwenye makanisa hii majengo,
they stay as babes.
na wanakaa tu, wanaenda huko na wanakaa tu kuwa watoto.
They just come to listen to one guy.
Na wanakuja tu wanasikiliza mtu mmoja,
And they never grow up to be all they're meant to be in Messiah.
na wakomai kabisa wakakuwa watu wazima kufikia Masia.
The potential of this little girl, wherever she is, or that little girl, or that little boy,
Mm.
Yeah, kuja kukua huyu mtoto au huyu mtoto msichana au huyu mvulana.
will not fully be realized until they grow up in Messiah.
Na hautatambua hiyo vipawa mpaka akomae.
Wanamtupa chini.
Akomae.
You see, when I was a little boy,
Ya wakati nilipokuwa kijana,
that's a long time ago,
ni miaka mingi imepita,
Yeah.
I was a farmer's son.
nilikuwa mtoto wa mkulima,
Mm.
And never in my wildest dreams
na katika ndoto zake
would I have imagined, I would have thought of
na angefikiria katika ndoto zake, angefikiria
that I would be standing, teaching and having fellowship with beautiful African people.
yeye hakuweza kufikiria kama siku moja angesimama na kuwa na ushirika na watu wa kutoka Afrika.
Amen.
How amazing is God?
Yeah, yani Mungu anapendeza kweli, Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Yeah.
Amen.
God is just amazing.
Yeah, Mungu ni wa mastaajabu.
Amen.
But if I had just stayed a babe in Christ,
Tunapaswa kuwa kukomaa, kutobaki tu watoto.
I still probably would have been going along to a traditional church
Kwa hiyo anajaribu kuangalia na kuwafikia kanisa zile ambazo zinatumika na mamila,
Mm.
and never have grown or growing up into Christ.
na sasa hizo hazikomai zikafika mpaka utu uzima au kufikia Yesu.
Mm.
How amazing is God?
Yeah. Yesu Mungu ni wa ajabu.
Mungu
Ni wa ajabu.
ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu. How amazing is God.
Oh, how amazing.
Ye Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu.
Ajabu. Yeah, God is amazing.
Yes, amen.
Mungu ni wa ajabu. Ni wa ajabu.
Amen. Amen. Amen.